Mm.
Napokwenda mbele nitagusa kidogo nikuonyeshe kwenye huduma tano, utaelewa maana ya mitume na manabii, nani wa kweli na nani sio wa kweli.
Sawa.
Ukweli ni kile tunachokisema. Kwa hiyo hapa akazungumza akasema hivi,
Mm. Mm.
lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu.
Mm. Mm.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Mm.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Mm.
Kwa kinywa cha nabii Yoeli. Hapa sasa tunakwenda tena mbele.
Mm.
Tunakwenda mbele. Mstari wa 37.
Okay.
Tunaanzia hapo. Naenda na kukwepa vitu vingine ambavyo sio vya msingi.
Sawa.
37.
Mm.
Waliposikia haya maneno ya Petro sasa, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Okay. Mm.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote walioitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Mm.
Akashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Haleluya!
Amen.
Nampa mkofi Bwana Yesu. Ndugu yangu, haijatokea
Mm.
mtu asimame kienyeji na akili yake na elimu yake ahubiri injili waokoke watu 3,000.
Mm.
Umesha kuona hiyo?
Ah, haijatokea.
Haijatokea. Ni wakati wa Yesu tu na wakati wa mitume.
Ni wengi. Mm. Mm.
Petro amesimama akahubiri.
Mm.
Ujua ametoka katika jengo fulani. Hiyo nyumba ni nyumba ya mamake Marko, anaitwa Mariam, mamake Marko, gorofa lile pale Yerusalemu. Akatoka nje, na hii ilikuwa siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste, Wayahudi kutoka nchi mbalimbali na watu kutoka nchi mbalimbali walipendelea kwenda Yerusalemu.
Mm.
Ni siku kuu kubwa, siku ya Pentekoste.
Okay.
Kwa walikuwa wamekusanyika pale, Petro akawazukia.
Mm.
Kwa watu waliosikia ile lugha wananena, wakanena Kichina, wakanena Kijapani, wakanena Kimisri, wakanena Kitanzania, wakazungumza lugha za watu, na watu waliokuwa pale wakasikia, wakashangaa, wakasema hii ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Hiki kitu kinachotokea ni nini? Si kama lugha hizi tunazosikia leo.
Mm.
Rapapapapapa, kila mmoja ananena, nipe Biblia hapo. Nisaidie kitu fulani. Rapapapa, kila papapo, raposaka, kuria. Njoo hapa nikutume, niletee maji.
Eh.
Yaani usanii tu. Usanii mwanangu. Yeye mtu ananena kwa lugha, hapa anaongea na watu.
Eh.
Bwana sikiza, ulimwona yule jamaa fulani pale? Rapapapapa, rikorobobo. Vitu gani hivi, upumbavu, ujinga huu?
Eh.
Roho Mtakatifu akileta lugha unatekwa. Unatulia, unakata katika ule uwepo wa Roho Mtakatifu. Ni wingu lile, huwezi kulikata.
Mm.
Acha usanii.
Mm.
Wewe unatazama kama ni msanii, acha usanii.
Mm.
Nena neno la Mungu. Acha Mungu afanye kazi. Kwa hiyo wale watu waponena, makabila, mataifa waliokuwa pale wakahukumiwa, wakasikia kwa lugha zao, wakasikia kwa sauti zao, wakaamini kumbe hili ni neno lile la Yoeli alilolitabiri.
Mm. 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 Okay.
Petro aliponena, alipomwaga sela akahubiri, wakaokoka watu elfu ngapi?
Tatu.
3,000. Sasa tuchukue ndani ya lile jengo walikuwa watu 120.
Mm. Mm.
Tukijumlisha 3,000 wanakuwa ngapi? 3,120.
3,120.
Nakwambia mimi hilo kanisa nikilipata hapa, uwanja wangu wote unaisha.
Okay.
Uwanja wangu wote unaisha, na si ajabu wasienee.
Ndio.
Sasa Biblia inasema sina namna kusogea. Wakasogea mbele, wakaokoka watu 5,000, jumlisha 3,120.
Mm. 8,000 120.
120. Biblia inasema hapo hapo hapo, Luka aliishia hapo kunukuu.
Mm. Mm.
Lakini wataalamu wa theolojia wanasema hivi,
Mm.
hapo ilikuwa ni mwaka 33.
Mm.
Lakini mpaka mwaka 43 Inadhaniwa kanisa lilikuwa limefika idadi ya watu 40,000 kama sikosei.
Okay.
Tumesema 8,000
8,000 na 120, yeah.
na 120. Inadhaniwa kwenye miaka 10 walikuwa 40,000.
Okay.
Wamefika 40,000 inavyodhaniwa, wanatheolojia wanasema.
Mm. Mm.
Sasa nazungumza haya maneno kwa sababu gani?
Mm.
Nataka nikuonyeshe kanisa limeanza. Lakini je, hao wanaokoka wanatoka wapi?
Mm.
Hao wanaoamini hii Injili wanatoka wapi? Hawa wanatoka katika madhehebu ya Wazelote, wanatoka katika madhehebu ya Mafarisayo, Masadukayo. Kwa hiyo kanisa likatengeneza chuki, kama ambavyo leo wachungaji hawaelewani, maana wanagombania washirika.
Mm. Mm.
Ukihama kanisa tu ukahamia kanisa jingine, mchungaji hakusalimii.
Mm.
Ila Kagoma mimi sina hiyo, uliza kanisa langu.
Mm.
Mtu aliyehama ni rafiki yangu, maana amechagua baba mwingine, ameamua amechagua mlezi mwingine.
Okay. Ndio. Mm.
Lakini kuna wachungaji, mtu akihama kanisa lake yani wanahesabu kama shetani kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ikajenga hasira, Wayahudi wakajaa hasira, maana ukichunguza ile siku amemwombea yule kiwete akatembea.
Mm. Yeah. Mm.
Hivi nikuulize, si walitakiwa watu washangilie, wafurahi?
Ndio. Wafurahi. Mm.
Maana kiwete aliyekuwa mlangoni sasa ametembea. Lakini badala yake lile kundi la watu wengi walioamini kina Petro wakashikamana nao, lilikuwa ni kundi la Wayahudi.
Mm. Ndio.
Walikuwa na wanafunzi wa Wayahudi, washirika wa Wayahudi, makuhani, Mafarisayo, Masadukayo.
Mm.
Lazima moyo unauma. Wale wakachukia.
Okay. Mm.
Ukisoma vizuri, wakawaambia sasa msifundishe tena, msihubiri tena kwa jina la Yesu. Acheni jina la Yesu, hatulitaki. Kwa jina la Yesu mpaka sasa duniani ni adui.
Okay. Mm.
Hawataki. Ukitumia jina la Yesu maeneo mengine unafukuzwa.
Mm. Mm.
Uko ba utafukuzwa, uko wapi utafukuzwa.
Mm.
Basi baada ya hapo ikabidi mitume wasale, ngome ikaenea. Imeenea, wakachagua wale mashemasi.
Yeah.
Mashemasi saba.
Mm.
Mashemasi saba zikainuka mashine moja mbili.
Mm.
Mashine mbili zikainuka, akainuka Stefano, akainuka Filipo.
Mm.
Hii miamba ikahubiri injili haijatokea, ikapiga injili ya ajabu.
Mm.
Yerusalemu ikatikisika. Wakasema hizi mashine tena zimekuja ni mbaya.
Mm. Mm.
Maandiko yanasema hakuna mwanadamu angeweza kushindana na hekima iliyokuwa ndani ya Stefano.
Okay.
Ilikuwa ni hekima ya ajabu. Na katika watu waliotoa historia nzuri ya taifa la Israeli, na Stefano yumo.
Mm.
Na inawezekana hakuna anayemfikia.
Okay.
Ndio ile sura ya 7 sasa yote anatoa historia akiwaambia Wayahudi.
Mm.
Maandiko yanasema wakamkamata.
Mm.
Tunaenda sasa, kanisa linaanza kutambaa. Wakamkamata Stefano, wakamweka chini ya baraza, wakahojiana naye, akawashinda.
Mm.
Alipowashinda wakaamua kushika mawe, wakapiga mawe mwanaume mpaka akatamka maneno magumu, akasema, Baba, uwasamehe watu hawa kwa maana hawajui walitendalo, uwasamehe.
Mm. Mm.
Anakula mawe ya kichwani, mawe ya mgongoni, mawe ya wapi, anakula mawe. Akawaombea watesi wake.
Mm.
Nataka nikuulize ndugu yangu, hivi kweli mtu wa kawaida anaweza kumwombea adui anayemuua?
Mm.
Kwa hiyo alikuwa kwenye muktadha wa Roho Mtakatifu, alikuwa chini ya Roho Mtakatifu.
Kabisa kabisa. Mm.
Wakapiga, lakini baadaye akainua macho, anasema akaona mbingu zimefunuka, akamwona Yesu Kristo amesimama juu ya kiti cha enzi, amesimama.
Mm.
Alipomuona akaisalimisha roho, Stefano akafa. Hapa ndipo safari ya kanisa inaanza. Kwa safari ya kanisa, miguu ya kanisa ni damu ya watakatifu.
Okay. Okay.
Watakatifu walipoanza kuuawa Yerusalemu, wa kwanza wao kuuawa akiwa Stefano, walifuruliza.
Mm. Mm.
Yakobo akakamatwa, akauawa, akakatwa kichwa, kanisa likachanganyikiwa.
Mm.
Petro akakamatwa, akatiwa gerezani, naye akataka kuuawa.
Mm.
Kanisa likalia likasema, jamani, watatuishia viongozi, viongozi wataisha.
Yeah.
Stefano amekufa, Yakobo amekufa, sasa na Petro tunabaki wapi? Kanisa likawaza kuasi, likawaza kuacha mambo ya imani, maana Mungu gani hutulindi?
Okay. Mm.
Maombi yale akayasikia, akatuma malaika wakaenda kumfungua Petro, akawa kwenye vikosi vya askari 16 wamepangwa makundi ya wanne wanne wamlinde.
Mm. Mm.
Lakini Bwana akaenda akampiga, akamwambia nyanyuka, wewe bado ni kiongozi, wewe ndio unaweza kulitia moyo kanisa.
Mm.
Akanyanyuka akarudi akaenda. Unasoma habari hizo ukiendelea mbele.
Akaenda akaliona kanisa, akafunguliwa, akaingia, akawatia moyo, wakasonga mbele, wakaendelea, wameendelea.
Mm.
Ile inaitwa ni adha ya kanisa, adha ya Yerusalemu.
Eh. Mm.
Ikabidi fike wakati Filipo aondoke aende Samaria. Samaria moto kawaka. Tunasikia kina Simoni wachawi wakaokoka na watu wengine makundi makubwa wakaokoka, lakini watu wakasambaa.
Mm. Mm.
Akina Tomaso wakaenda nchi zingine, akina Matayo wakaenda, wakasambaa, wote wanakimbia vita. Ndicho kitu jana nilidokeza nikasema hivi, kwa kuwa kanisa limekuwa tajiri, kwa kuwa kanisa limekuwa la kula na kunywa, kwa kuwa kanisa limestarehe, tutarajie hiki kipondo.
Mm. Mm. Eh.
Hiki kipondo kinarudi, ili tuwafikie wasiofikiwa. Kipondo kinarudi.
Mm.
Ndio maana unaona viongozi wa dini wameungana, wanatengeneza dini moja. Mungu anataka watumie wao wakukongote wewe kanisa, watukongote sisi kanisa, tutoke, tuache kuhubiri uongo, twende tukahubiri kweli. Ili tutatoka, wala sio utani, utatoka mwanangu, utatoka tu, huna ujanja.
Okay. Mm.
Kwa wakati Wayahudi okay, tunapoendelea niko na Stefano kwa namna ambavyo alipigwa.
Aha. Mm.
Na nimetoka nimesema kwamba kanisa limejengwa juu ya damu ya watakatifu.
Mm. Ndio.
Kwa nini limejengwa juu ya damu ya watakatifu? Halikuondoka bila damu. Damu zilipoanza kumwagika Yerusalemu, wengine walikimbia kwa woga, lakini walikoenda kule wakafika na kuhubiri nini?
Mm. Mhm.
Injili. Yaani yamkini walienda bila mpango.
Mm. Mm.
Walienda bila mpango wa Injili, lakini kwa kuwa wamefika kule na Injili iko mioyoni, walifanywa kama gari ya kumbeba Yesu.
Mm. Okay.
Kwa watu walimbeba Yesu bila kujua, wengine India, wengine wapi, wengine wapi. Tutaona hapo mbele hapoendelea.
Mm.
Kwa baada ya kanisa kuwa nimesambaa namna hiyo, nisingeendelea sana. Kwanza ningemshukuru mwalimu wangu wa chuo cha Biblia Bigabiro, anaitwa Mwalimu Machimu.
Mm. Mm.
Amekuwa msaada wangu sana katika mafundisho haya ya historia. Nisiposema chuo nilichosomea nitakuwa nimekudanganya, utashindwa kujua elimu yangu nimeitoa wapi. Nimesoma chuo cha Biblia Bigabiro Kigoma, katika nchi ya Tanzania.
Yeah.
Bigabiro ni Kigoma. Hicho ndio chuo kimeninoa, kimeniweka hivi nilivyo. Mungu ambariki mwalimu wangu huyo, ndio mkuu wa chuo hicho cha Bigabiro kwa sasa, baada naendelea.
Amen.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo katika hali hiyo, baada ya Stefano kuuawa, ilibidi mitume waliokuwa ndani ya Yerusalemu.
Mm. Mm.
Ukumbuke Yesu aliwaambia hivi, nendeni mkakae Yerusalemu, muingojee ahadi ya Baba.
Mm. Mm.
Mkisha kuipokea ahadi ya Baba, sasa mtaanzia Yerusalemu, hapo mhubiri Injili.
Mm.
Mkitoka Yerusalemu, hubirini Uyahudi wote. Mkimaliza Uyahudi, nendeni Samaria.
Mm.
Mkimaliza Samaria, nendeni mwisho wa nchi. Lakini wao hawa walipokuwa wamemaliza Yerusalemu, Uyahudi, hata Samaria hawakutaka kwenda.
Mm. Mm. Okay.
Wakaanza nao kustarehe.
Mm.
Wakaanza kula bata, msemo wa Waswahili kula bata.
Okay. Okay.
Wakaanza kula bata, wanastarehe, sadaka zikakusanywa. Hiyo ni Matendo sura ya 5.
Mm.
Sadaka zikakusanywa zikawekwa chini ya mitume, wakaanza kula. Chana kuku na vidali vyake, pasua kuku.
Mm.
Yesu akaona hawa watu hawataenda, kwa kuwa wako wanakula vidali hawataenda, kama ambavyo leo ilivyo.
Mm. Mm.
Manabii wanachezea Prado, wanachezea Hama, wako kwenye magari makali.
Mm.
Sisemi magari makali ni mabaya wapendwa, lakini tuyatumie kuhubiri Injili, sio kustarehe.
Mm. Mm.
Wanakula chipsi, unakalia chipsi ni starehe tu. Nao wale wenzetu walistarehe. Baada ya starehe kilichowakuta, Yesu akaruhusu wapigwe.
Mm.
Kipigo kile walisambaana. Waliposambaana wakasambaa, wanahubiri Injili.
Mm.
Waliojikaza kukaa pale ilikuwa ni ngumu. Wakati huo Sauli aitwaye Paulo leo akawa amechukua barua za kuwatafuta kokote walipo.
Mm.
Mtume Paulo alienda mpaka Dameski, anawatafuta mitume, akamkuta Anania kule, lakini njiani akakutana na Yesu, akamwambia, wewe waniudhi, ni nani ninayekuudhi?
Mm. Eh.
Ni mimi Yesu naye niudhi. Akadondoka chini.
Mm.
Paulo naye akaokoka ili aende kuhubiri Injili badala ya Stefano aliyemuua.
Mm.
Maana ukiangalia Injili ya Stefano na Injili ya Paulo zinafanana.
Okay.
Maana Yesu aliweka mbadala, wewe ulimuua Stefano, njoo hapa hubiri Injili ambayo Stefano angefanyaje?
Mm. Angehubiri.
Angehubiri, hubiri wewe.
Mm.
Akamweka pale.
Okay.
Hivyo akaanza kazi.
Mm.
Paulo ameanza kazi, ana safari 4 za kimishonari.
Mm.
Anashuka kutoka safari ya kwanza, anaanza akiwa Antiokia.
Mm.
Maana alifuatwa na Barnaba. Barnaba ndio wa kwanza kwenda Antiokia. Kazi kakuwa Antiokia pale, maana kanisa linaanzia Yerusalemu, baadaye Antiokia, baadaye Efeso, naenda na kuisha sasa kanisa. Wameanza safari, yeye Paulo akifuatwa na Barnaba kule Tarso, anarudi Antiokia, wakahubiri kwa muda wa mwaka mzima kama sikosei. Ndipo mara ya kwanza wanafunzi wa Yesu kuitwa Wakristo.
Okay.
Kwa Yesu hakuacha Mkristo duniani. Hakuacha. Kristo ni Yesu mwenyewe. Kwa hao wanaojiita Wakristo yamkini hawajui kuitwa Mkristo maana yake ni zile kazi unazozifanya zikutaje wewe ni nani? Ni Mkristo.
Mkristo.
Ukristo sio kuzaliwa na mchungaji Kagoma. Sio kuzaliwa mchungaji Kagoma au shemasi au mtume au nabii. No, Ukristo ni kazi zitataja wewe ni Mkristo. Kwa wale watu walipohubiri pale Antiokia, wapagani wakawaita hawa ni Wakristo. Jina likaanzia pale, kwa sababu wahubiri wote sasa wakaitwa ni nani? Ni Wakristo. Na kila anayeonekana ni anasali akawa ni Mkristo. Hatukatai, tuendelee na hali hiyo, lakini ndugu yangu ni kazi. Toka pale Biblia inaniambia waliposambaa, nianze kutoa mifano ya mmoja mmoja.
Sawa.
Tunakwenda kumwangalia mtu mmoja aitwa Marko. Marko inasadikiwa katika kukimbia kwake alikimbilia Misri, Alexandria, akahubiri injili Misri. Wa Misri wakamsagia meno. Walipomsagia meno, inasadikiwa wakamchukua. Walipomkamata wakamfunga kwenye gari. Akaanza kuburutwa, anaburutwa kwenye gari, anachanika chanika, anapasuka pasuka, akafa huko Misri, akazikwa huko Misri. Lakini kuna wengine ambao walichukuliwa wakawekwa kwenye miti ya kupasulia mbao, wakaunganishwa na mti wa mbao, wakaanza kuchana mbao, wanachana mbao, wanachana mbao, wakafikia kichwa, wakaanza kuchana, mtu mmoja chini mwingine juu, wanachana ubao, lakini hawajui kama wamefunga mtu pale. Wanachana mpaka mtu anapasuka vipande viwili. Nimesema una roho huwezi kuangalia. Wakapasua mtu anasambaa, lakini mtu yule wanamuuliza mkane Yesu, anasema siko tayari kumkana Yesu. Nitaendelea kuhubiri habari za Yesu na kutangaza habari za Yesu, si vinginevyo. Anachanika, anakuwa vipande viwili. Hao wakauawa, wakaanza kuwakamata. Inasadikiwa mtu mmoja tu Bartimayo akiwa huko katika nchi za India kwa waabudu mizimu, waabudu miungu. Alipohubiri yeye alikuwa na mke wake, ana watoto wawili, mtoto mmoja ni mwimbaji na mtoto mwingine ni mwana maombi. Wakamwambia, tangu leo wewe na familia yako tusikusikie unahubiri tena habari za Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi, hatutaki kusikia. Na wale watu walikuwa wamejazwa roho, hawakuangalia magari wala maisha yao, waliangalia kuimaliza kazi, waliangalia kumaliza kazi, si vinginevyo.
Okay.
Wakamkamata, wakamhoji, akawaambia siko tayari kuachana na Kristo. Ndipo walipomchukua wakamfunga. Inasadikiwa wakamdunga mshipa mmoja mkubwa huu wa mkono, wakakinga glasi ya kwanza ili wamtie hasira tu. Wakakinga glasi ya kwanza, wakamchukua mke wake, maana mke na watoto nao walikuwa na roho ya Bartimayo. Bartimayo inasadikiwa huyu Bartimayo ni yule kipofu aliyeponywa na Yesu. Unaona, akadungwa mkono. Alipodungwa mkono wakachukua damu wakamnywesha mtoto wake, mke wake. Mke wake akiwa amekunywa ile damu akasikia anataka hali ya kufa, akamwambia, mme wangu, baba watoto, ninakusihi vumilia mateso hata ufe, usimwache Yesu, shikamana na Yesu wako, mimi ninatangulia mbinguni kwa Yesu. Mwanamke akaanguka chini akafa. Hayo mitume na manabii hawajayaona, hawajayaona. Wachungaji hawajayaona, wainjilisti na walimu hawajayaona. Wenzetu walipita pabaya, walipita kwenye tundu la sindano. Tuombe Mungu atusaidie. Ikafika wakati wakachukua mtoto wake mmoja, wakadunga, wakamimina damu nyingine kwenye glasi, wakampa yule mwimbaji akanywa, naye hivyo hivyo akasikia kizunguzungu, hali na kwenda kuwa mbaya.
Amen.
Kumbe damu ni vizuri wakuongezee kwenye mshipa, sio kukunywesha.
Okay.
Yule kibinti naye akamwambia baba yake maneno yale yale ya mama yake, baba, usimwache Yesu, shikamana na Yesu, usimwache Yesu, maana mimi sasa ninakufa, ninatangulia kwenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na wewe shikamana, utatukuta huko, tunatangulia sisi. Akaanguka chini akafa. Inasadikiwa yule binti mwombaji alianza kuomba kwa kiwango cha hali ya juu, akaanza kuomba, akaomba kwa hali ya juu, lakini kuomba kwake hakukuzuia kifo kwa wakatili wale. Roho ya kuzimu imeshawapagaa, imeshawaingia, hawana namna nyingine. Wakamchukua na yeye wakamwambia, lazima tukuue kama unaendelea kusema Yesu ni Bwana. Akawaambia niko tayari. Amefurika Roho Mtakatifu, amejazwa. Wakamnywesha naye akamwambia baba yake maneno yale yale, baba, usimkane Yesu, shikamana na Yesu, sisi tunatangulia kwenda kwa Baba Yesu Kristo. Hiyo ndio imani ya Kipentekoste, hiyo ndio imani ya Kipentekoste, huo ndio Ukristo. Akaanguka chini akafa. Mwana wa Mungu Bartimayo hawezi kuongea tena, maana familia yake yote imeisha, anaona kwa macho. Historia inaniambia wakaanza kumtesa, kama vipigo alikula vya kutosha, wakaanza kumchuna ngozi. Hakuna ganzi, hakuna ganzi waliomdunga, wakaanza kumchuna ngozi kavu kavu, wanachuna ngozi, wanachuna ngozi mpaka wakaiondoa ngozi kwenye mwili, akabaki nyama.
Kavu kavu.
Wanamuuliza, unaendelea na Yesu wako? Anawaambia, nililosema nilisema, fanyeni mnayotaka. Mwanaume yuko damu tupu, yuko nyama tupu, mwili wake wote nyama tupu, hana kitu kingine chochote ambacho kiko kwenye mwili, uchi wa nyama. Watoto wako wamekufa, amevuliwa nguo, yuko uchi wa nyama, hakuna anayekuheshimu kama ni watoto wako. Amechunwa ngozi. Historia inaniambia hakufa, bado akaendelea kuwa hai. Mwanaume akachukuliwa, wengine wanasema kawambwa msalabani, lakini mimi historia niliyosoma alidumbukizwa kwenye dramu la lami. Mwanaume akapigwa kwenye lami, inasadikwa hata kwenye lami hakufa, akatolewa tena, akateswa, ameuawa kwa mateso ya ajabu ya ajabu ya ajabu, hakuna namna ya kuyaeleza. Yote ni kuilinda imani ili mimi inifikie, ni kuilinda imani ili mimi niokolewe. Kwa sikuokolewa kwa lele mama, sikuokolewa kwa mchezo. Thamani ya wokovu wangu ni kubwa, sina sababu ya kuongeza wala kupunguza. Nimepokea wokovu kutokana na damu za mitume. Bartimayo akauawa, lakini nasadikiwa baada ya mateso hayo, hawa wanateswa, ni kipindi cha kina Nero. Nero anatesa watu wa Mungu, huyo ni Kaisari wa Rumi, anatesa watu wa Mungu, na hapo ndipo hapo walipoanza kuteswa. Wengine sasa wanauawa, kina Filipo wanauawa. Inasadikiwa kama sikosei ni Tomaso alichomwa mkuki India, alipigwa mkuki India kama sikosei. Akina Matayo wengine wakawekwa kwenye misalaba ya X wakauawa. Sababu ni Yesu Kristo, wasihubiri Yesu Kristo. Kwa kanisa linaendelea, kanisa linatamka, hawa wanaamini, hawa wanauawa, hawa wanaamini, hawa wanauawa. Kwa hiyo kanisa halijawahi kuwa rafiki wa dunia hata siku hii.
Moja.
Hii kanisa kujifanya kuwa rafiki wa dunia ni kutaka kuangamia. Hakuna atakaye kubali urafiki wako wewe na dunia. Wewe ni chombo kingine, wewe ni uzao mteule, ni kiumbe kipya duniani. Wewe umeachwa duniani kwa sababu ya ujumbe. Una habari njema tu za kuwafikishia watu wanadamu duniani. Jumapili kuna somo linasema kanisa liamke liuamshe ulimwengu. Ndio somo nilikuwa nafundisha. Kwa kadiri kanisa linavyoamka linakabiliana na mateso. Yesu alizungumza hivi, ulimwenguni mimi nimeushinda ulimwengu, ulimwenguni mnao dhiki, mimi nimeushinda ulimwengu, jipeni moyo. Maanake Yesu ameliacha kanisa katikati ya mbwa mwitu wakali. Nimekuwa nikizungumza neno moja na watu wengine wananiona mimi kama napindisha maandiko. Sipindishi maandiko, ninaiheshimu elimu niliyosoma. Yesu alizungumza mtapata mara 100 duniani na kisha kurithi uzima milele. Nikawaambia neno lile la Yesu lilikuwa neno la kuwatia moyo mitume. Twende tuangalie mitume aliyowaambia. Kuna aliyepata mara 100? Hawa watu walikufa masikini, walikufa katika mazingira magumu. Lakini alikuwa anazungumza neno gani? Soma vizuri Mathayo ile uielewe. Ingia kwenye Marko sura ya 10 mstari wa 30. Anasema mtapata mara 100 lakini pamoja na uzia. Watu wana pressure ni matajiri. Watu wana visukari ni matajiri.
Una fedha ziko benki zimerundikana, una matatizo mwilini, hiyo ni mia. Hiyo sio mia, unaudhia. Hakuna mia. Mia ni nini? Mia tutaipata katika ufalme ule mpya wa milele, ambapo hakuna magonjwa, hakuna kansa, hakuna vipigo, hakuna kuonewa. Hilo ndio itatokea mia. Nataka nikuonyeshe kanisa limetembea hivyo.
Mm.
Wakatembea namna hiyo. Inasadikiwa kati ya mwaka wa 64
Mm.
Nero huyu huyu akamkamata Paulo na Petro na akawasingizia kesi kwamba ndio wamechoma mji mkuu wa Rumi, Italia, kwamba ameuchoma.
Mm. Okay.
Kumbe yeye ndiye uchoma mji ili tu wauawe wale. Na huyu ndio anasema ndiye papa. Papa gani anauawa kikatili na watu anaowapapia ambao yeye ni baba yao.
Mm. Mm.
Papa maana yake ni baba.
Mm.
Sasa baba anauawa kikatili. Inasadikiwa Petro akakamatwa.
Mm. Mm.
Alipokamatwa Petro akakimbia. Historia inaniambia Petro akakimbia akatoroka.
Mm.
Akiwa ametoroka, inasadikiwa Petro alikutana na mtu asiyemjua. Akamuuliza Petro, unaenda wapi? Akasema ninakimbia mateso Rumi. Unakimbia mateso Rumi eh? Aya bwana, wewe kimbia, ngoja nikakufie tena. Sasa Petro aliposikia ngoja nikakufie tena, kama wameachana na yule mtu, anageuka Petro kuangalia yule mtu aliyemwambia ngoja nikakufie tena, hakumuona tena.
Mm. Mm.
Hakumuona tena.
Mhm.
Petro akajua huyu ni Bwana, ngoja nirudi.
Yeah.
Petro akajirudisha tena Rumi. Wakamkamata Petro akawaambia, ninajua siku zangu zimeisha, sina namna, ila sitamkana Yesu. Na kwa kuwa sitamkana Yesu, ninawapa sharti, mimi msiniue kama Yesu.
Mm. Mm.
Maana walitaka kumwamba msalabani.
Mm.
Akamwambia, mimi niwambeni msalabani, kichwa chini, miguu juu, niwe tofauti na Bwana wangu, siwezi kulinganishwa na Bwana wangu, niwambeni hivyo. Petro akasulubiwa, Petro akateswa, Petro akawambwa msalabani, akafia juu ya msalaba. Petro ambaye ndiye kiongozi wa kwanza wa kanisa kwa habari ya binadamu.
Mm.
Akabakia Paulo. Paulo alikuwa na uraia wa Rumi. Mrumi alipaswa afe bila mateso.
Mm. Mhm.
Kwa kifo cha Paulo ni tofauti na cha Petro, kwa sababu Paulo alikuwa ni Mrumi, ilibidi waende kunoa panga.
Yeah. Mm.
Wakapeleka kwenye chelea, wakanoa panga kwenye mashine, panga ikanolewa.
Mm.
Inasadikiwa Paulo alipigwa panga hii,
Moja.
yani alitulizwa akapiga magoti. Alikuwa amepiga magoti Paulo anaomba, ikanyanyuliwa panga na mwanaume mwenye msuli, askari mwenye msuli,
Mm. Mm.
ikapigwa panga hapa, haijui mfupa, haijui chochote, ilipitia kichwa fya. Wanasema kichwa cha Paulo kikadondoka kule.
Mm.
Wengine wanasema kiliongea neno lile lile Stefano, Bwana wasamehe watu hawa. Wanahistoria wengine, ni kweli sijui, hizi ni historia tumesoma.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo hao ndugu, hebu watazame, tazama picha ya kanisa la kwanza lilivyozaliwa Yerusalemu. Sasa safari ya Injili. Lakini nataka nikwambie, nikutie moyo mtu unaniangalia, unanisikiliza, pamoja na damu za hao, kanisa lilikuwa, watu walikuwa wanaokoka, haijatokea. Nakumbuka wakati wamefika nchi gani, Paulo akiwa pamoja na Sila, kuna nchi moja ni Filipi kama sikosei, watu mpaka walisema wale watu waliopindua ulimwengu wamefika na kwenu.
Mm. Mm.
Maana yake mitume walifanya mapinduzi, watu wakaokolewa wengi, wakachoma uchawi, wakachoma uganga, watu wakamwendea Yesu kuokoka wengi.
Yeah.
Na watu wa kipindi hicho walikuwa wanamaanisha kweli, wanaokolewa kweli.
Mm.
Lakini tumekwenda, wamekufa sasa wengine. Ndipo mwisho mwisho mzee anaitwa Yohana mwana wa Zebedayo, mtume wa mwisho.
Mm.
Wengine wote wameuawa kwa vifo mbalimbali, nisingenukuu vifo vya wote, muda usingetosha.
Mm.
Ndipo alipokamatwa, kama sikosei, alikuwa ni Polikarpo, alikuwa ni mtawala Domitian kama sikosei, ni Domitian, naye ni Kaisari kama sikosei.
Mm. Okay. Okay.
Alimkamata Yohana akamwambia Yohana, wewe ndio unayesumbua huu mji wa Efeso, wewe ndio unatangaza habari za huyu mtu aitwaye Yesu, kwa wewe ni marufuku kukusikia.
Mm. Mm. Yeah.
Yohana ni miongoni mwa nguzo, ni miongoni mwa nguzo.
Mm.
Kanisa lina nguzo tatu, ni Petro, Ni Yakobo, ni Yohana. Hao ni nguzo.
Mm.
Ni mafiga mangapi?
Matatu.
Chungwa hakiwezi kuiva bila mafiga.
Yeah.
Wale ni mafiga matatu, mashine mbaya zile, mashine ambazo ni hatari.
Mm.
Yaani wanasema ni forward. Watu wengine Barcelona mwanzoni waliwafananisha na wale, walisema Messi, walisema nani yule wapi kule,
Okay. Mm. Mm.
kule nchi ya Afrika ile.
Eto.
Ni Messi waliofananisha hivyo na yule bwana wa Uruguay na yule wa Brazil Neymar.
Mm. Ah, Neema.
Neymar na yule mwingine waliwahesabu kama mitume watatu. Wale bwana wakitaka goli lazima lipatikane. Sasa mitume wale watatu, Petro, Yakobo na Yohana, wale watu walikuwa ni nguzo. Paulo anakiri mwenyewe wale ni nguzo.
Mm.
Maana wale watu walikuwa wamepanga vikosi. Injili ilisambaa, ilienda.
Mm.
Ndani ya miaka 10 watu 40,000 sio kitu kidogo. Kanisa la 40,000 tunasikia huko Korea ndio kuna makanisa hayo.
Mm. Okay.
Ndio kuna makanisa hayo.
Mm.
Sasa baada ya hapo mimi sitakana imani niliyoipokea na nikaona kwa macho, nikasikia kwa masikio yangu, nikampapasa Yesu.
Huyo ni Yohana.
Anasema Yohana huyo, lile tuliloliona, lile tulilolipapasa kwa mikono yetu, siko tayari kulikana.
Ah. Mm.